J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa.
Leo ni Januari 22, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Tunaenda kuangazia leo nini zaidi vimeandika asubuhi hii ya leo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie asubuhi hii ya leo. Kwenye meza ya magazeti leo, gazeti Champion na gazeti Mwanaspoti, Jumatatu nzuri kabisa. Kunako gazeti Champion leo, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Dar es Salaam Young Africans, bado stori za striker mpya zinaongelewa Joseph Guede zaidi, lakini pia Simba Sports Club stori za Pa Omar Jobe zikiwa zinaongelewa kwa ukubwa zaidi. Mbali na hapo, leo kwenye gazeti Champion sijaona story kuhusu timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Haya, ngoja tuone. Striker mu Ivory Coast ampasua kichwa Gamondi. Kichwa cha habari kikubwa kinasema striker mu Ivory Coast ampasua kichwa Gamondi, mastaa pressure tupu kambini, mmoja asema. Mastaa pressure tupu kambini, mmoja asema. Asema nini? Gazeti Champion lina majibu kamili, habari ndio inavyosema leo. Lakini Yanga nyie subirini wapinzani watafurahi. Yanga anasema nyie subirini wapinzani watafurahi. Kutoka Simba Sports Club inasema kisa FIFA mabosi Simba watenga milioni 500. Kisa FIFA mabosi Simba watenga milioni 500 ni kwa ajili ya mastaa wao wapya, ni kwa ajili ya mastaa wao wapya. Mrithi wa mikoba ya Baleke awapa jeuri Simba. Mrithi wa mikoba ya Baleke awapa jeuri Simba. Vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana leo kupitia gazeti Champion. Halina vichwa vya habari vingi. Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club siku hii ya leo wamemaliza. Joseph Guede akizungumziwa, Pa Omar Jobe, Baleke, lakini pia ikizungumziwa Yanga zaidi na vile ambavyo mabosi wa Simba wakitenga pesa milioni 500 kwa ajili ya mastaa wapya ambao wamewasajili. Kunako gazeti Champion leo nimemaliza hivyo, na kamata nakala kamili ya gazeti Champion ujipatie undani wa habari hizo. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani linaangazia mkutano mkuu wa Simba Sports Club ambao umefanyika jana pale kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano, na linasema tumeamua, tumeamua. Bajeti mpya Simba usipime yaitangazia vita Yanga, rasimu nayo yapita wanachama imeishia hivyo. Bajeti mpya Simba usipime yaitangazia vita Yanga, rasimu nayo yapita wanachama ndio imeishia hivyo. Nakala gazeti Mwanaspoti leo litakupatia undani wa habari hizo kamili, na tuliona jana ambacho kimetokea kwenye mkutano wa Simba Sports Club kupitia mitandao ya kijamii. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Guede aipa jeuri Yanga, Guede aipa jeuri Yanga, asubiriwa kambini, mafaza watoa neno, asubiriwa kambini, mafaza watoa neno. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo ukurasa wa 3 una habari kamili. Lakini kunako AFCON kule ratiba zinaonekana kama kawaida siku hii ya leo. Ratiba tunaona Guinea Bissau na Nigeria, mchezo ambao utachezwa leo majira saa 2 usiku. Mbali na hapo tunaona Guinea Equatorial Guinea na Ivory Coast, mchezo ambao utachezwa pia leo saa 2 usiku. Tunaona pia Msumbiji akicheza na Ghana saa 5 usiku, lakini pia Cape Verde na Misri itakuwa ni saa 5 usiku siku hii ya leo. Ratiba ndio inavyoonekana.
Ivory Coast patamu. Tukiona jana timu yetu ya taifa ikilazimishwa sare baada ya kuongoza kwa muda mrefu takriban dakika 80 na timu ikiwa inaongoza kwa bao 1-0, bao la Simon Msuva, lakini baadaye dakika za mwishoni kabisa, dakika za jioni, ikiwa Zambia wanasawazisha, wanapata bao ambalo linafanya tugawane pointi 1-1. Lakini mbali na hapo, siku hii ya leo Jumatatu, Brighton Wolves saa 4 usiku. Hii ni Premier ya kule Uingereza. Tunaona habari za kimataifa, lakini pia kutoka Simba Sports Club inasema saa nimewasikia. Saa anasema kwamba nimewasikia kivipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vinaangaza leo kupitia gazeti Mwanasport. Leo gazeti Champion na gazeti Mwanasport, vichwa vya habari vichache sana vikiangazia timu zetu mbili kongwe hapa nyumbani, Simba na Yanga. Kamata nakala ya magazeti yao, jipatie undani wa habari kamili, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi ya leo na wanatangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Mbali na hapo, Sullivan Provost Boys Secondary School wana tayari interviews zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia Jumatatu kama leo mpaka siku ya Jumamosi, kasoro siku ya Jumapili tu, kwa shilingi 20,000 za Kitanzania saa 3 kamili asubuhi pale shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School Kibaha. Lakini form pia zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000. Na pia shule hii sifa bora kabisa, ina mazingira mazuri. Mbali na hapo, ina maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo masomo ya science, maktaba kwa ajili ya kujisomea, madarasa ya kisasa, mabweni pia ya kisasa, walimu ambao wenye taaluma nzuri ya ufundishaji na wenye ufanisi mkubwa katika swala zima la ufundishaji, kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake ya sayansi, biashara na sanaa katika michepuo ambayo hiyo wanatoa. Lakini mbali na hapo, wanatoa masomo ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.